Na barabara kabisa, ikiwa ni masaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi bwana. Tumetazama michezo ya NBC Premier League, michezo miwili kwa kila timu, lakini pia kubwa zaidi tumeona Yanga akishinda mechi zake, Simba akishinda mechi zake, lakini timu nyingine mambo yamekuwa mazito kidogo. Kina Singida Big Stars nao wamekuwa wakionyesha kiwango ambacho ni kizuri sana kupelekea mpaka kufikia watu kusema kwamba kweli ligi ya msimu huu itakuwa ni ngumu sana. Langu jina ni Swale, wananiita Liswale ama Ali Mchana. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, ila kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Lakini pia unaweza kutana na notification. Bwana sasa, kwa haraka haraka tu, Fiston Mayele ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kukosa kiatu cha mfungaji bora kikaenda pale Geita Gold kwa Mtanzania George Mpole. Sasa Fiston Kalala Mayele ambaye hadi hivi sasa naye yupo kwenye orodha ya wafungaji akiwa na mabao yake mawili pale, sambamba na kina Moses Phiri na wengineo wengi. Sasa raundi hii ameweza kuahidi kwamba lazima kiatu kiende kwake, kiende Kongo lakini pia kiende pale wanapaita Jangwani. Sasa wakati hayo yote yakiendelea, miongoni mwa wadau wetu ambao wamekuwa wakitufuatilia na story kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, hebu tutazame yeye anatuambia nini. Bwana Suma, watu wa Talent TV wanatamani kusikia Mayele ametuambiaje. Hebu tumesikia kwamba anataka kiatu cha mfungaji bora msimu wa 2022-23. Hebu tuambie.
Naam, katika mechi hizi mbili za mwanzo za Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, tazama kwa timu zote 16 zimeshuka dimbani.
Na asante, huyo ni mmoja kati ya wadau.
Tukiangalia Young Africans wameweza kuchukua pointi 6 wakiwa katika viwanja vya ugenini. Simba wameweza kuchukua pointi 6 wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani Benjamin Mkapa. Hivyo hivyo Azam ameweza kung'oka na pointi 4. Geita Gold nao si haba na timu nyinginezo za ligi kuu. Lakini kwa ufupi au tukiangalia katika records za performance ya timu na kadhalika, naona Young Africans wameanza walipoishia. Hivyo natarajia kumuona Fiston Kalala Mayele akiwa mfungaji bora wa ligi kuu soka Tanzania Bara NBC Premier League kwa msimu wa 2022-2023, akifuatiwa na nyota mbalimbali, especially kwa upande wa Namungo FC. Namuona kama Laurent Lusajo anaweza akawa ni mfungaji ambaye atashika nafasi ya pili katika ufungaji bora. Lakini pia katika msimu huu tutegemee kuona magoli mengi zaidi katika ligi yetu. Kwa hiyo tunatarajia kuona hata mfungaji bora atakuwa na magoli kuanzia 20 kwenda mbele.